Wanaume wa Kibembe hawana romantic. Alright? Hiyo ni kweli, na sisi wanawake wengi tuna complain wanaume wa Kibembe hawana romantic na hawana ile support ya emotional kwa wanawake sana sana, tuseme wale wanawake wenyewe wanaolewa, unakutana ulikuwa romantic juu unapenda mkamate fie, alafu ushamtia kwenye nyumba, unakuwa wale wane macho okyo navobunda ewe.
Nabobundewe.
Oh ya ole. I don't need, sihitaji kumbeba out, twende Dubai, twende Paris, you know, all those things. So hiyo mentality ishakuwa eko sana kwa wanaume wa Kibembe.
Wa Kibembe.
Unaona eh? Mukuwe romantic, mukuwe mna support wanawake wenu.
Nelly Wangu, Nelly Nation, kubwa la maadui. Wanaume wa Kibembe hawako romantic. Kweli tumekubali hatuko romantic. Je, dada zetu wa Kibembe, nyie mko romantic? Tuanzie hapa kwanza. Romantic ni nini? Neno romantic ni nini? Linamaanisha nini? Angalau mngetuambia neno romantic kwa Kibembe, maybe labda Kiingereza kinatusumbua. Tungejua kumbe romantic ndio kufanya hivi. Mkibembe ingetusaidia sana, kwa sababu mna mrefu sana mnatulaumu wanaume wa Kibembe hatuko romantic. Na mimi niliwaambiaga hivi 2024, kila neno tunalolaumiwa sisi wanaume nitakuwa nalijibu. Kila neno nitakuwa nalijibu, kwa sababu tushakaa kimya sana, mnatuona labda sisi hatuna cha kujitetea, nyinyi tu ndio mna la kujitetea. Turudi kwenye mada. Okay, kwa tafsiri yenu nyinyi neno romantic, ukiuliza okay, wanaume wa Kibembe tuko romantic kivipi? Kwa kauli zenu nyinyi, oh, amtupeleki out, oh, amtu surprise na maua, oh, atwende hata siku moja kulala kwenye motel, amtupeleki vacation. Okay, tumekubali vitu vyote hivyo, labda kasoro zote hizo tunazo, ya tumekubali, ni kweli hatuwapelekagi out. Lakini hivi yule aliyewadanganya eti romantic ni wewe kupelekwa out ni nani? Aliyekudanganya wewe kupelekwa out ndo romantic ni nani? Okay, sisi hatupo romantic. Nyinyi mlio romantic mnafanya nini? Mnachotufanya sisi wanaume ni kitu gani? Vitu vinatakiwa viende both side, yani kwa wanaume viwe the same, kwa wanawake viwe the same. Hivi nyinyi dada zetu, nyie mko romantic? Nyinyi mko romantic? Unataka upelekwe Paris, unataka upelekwe Dubai, wewe ndio unajua. Au huyu mume wako kipindi unatongozwa naye wewe, alau kupiga stori ameshawahi kufika Dubai, alau kupiga stori ameshawahi kufika Paris. Unahisi yeye hataki kwenda Paris? Mbona wewe kipindi cha usichana wako wewe, hao wanaume waliokuwa wanajisnap wa Dubai, mbona hukuolewa naye ukienda kwa Wabembe? Kwa nini hukuangalia wale matajiri wewe, wao wazungu walio romantic wanaopelekana Dubai, wewe ukienda kwa wazungu mpaka ukaja kwa Wabembe? Ulikuja kujaribu eh? Ulikuja kuangalia kama maji yamejaa eh? Na yamejaa kweli. Ifike muda dada zetu nyie pia muwe romantic, kwa sababu na nyie pia hamko romantic. Hamko romantic vipi sasa? Si mmeona sisi tumekaa kimya, mnajiona labda nyinyi ndio mmefaulu sana. We mara mwisho kumwita mume wako majina mazuri ni lini we?
Wewe ukimtoa mume wako out aendi. Wewe ukienda wewe ukimpeleka mume wako hotel aendi. Wewe ukimpeleka mume wako Paris aendi. Ukimpeleka mume wako Dubai aendi. Si mnataka 50-50? Na wewe pia kuwa romantic tuone kama atakataa. Na sisi wanaume ndo hatupendi mambo mazuri kama mnavyoyaota. Akaunti yenu tu haifika hata $5,000. Mshaanza kuota Paris. Kila mwaka mnazaa mtoto, mshaanza kuota Paris. We, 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 we. Jiwewe. Kama ndio imekushinda, nenda garage. Usitusumbue. Eti wanaume wa Kibembe hawako romantic. Usiseme hatuko romantic, sema bwana yangu haiko romantic. Usituseme sisi wanaume hatuko romantic. Nimerelate hii video hapa kwa sababu haya ni malalamiko ya almost wanawake wote sasa hivi. Ishakuwa kama wimbo wa taifa vile. Utafikiri wao wako romantic. Wakati wakiitwa rendezvous tu, suruali tatu, sketi mbili, maanda we mengine ndio usihesabu, unaweza ukavua leo mpaka kesho. Akifika anakaa ukingo wa kitanda hiyo, usiniguse. Unadai mwanamume hayupo romantic wakati unasema usiniguse. Sasa romantic utaanza wapi kama uanzii chumbani kabla kutoka nje? Nyie msaki tuseme vitu vyote hapa. Inabidi nyie muanze kuwa romantic kabla ya mwanaume. Of course ni majukumu yetu, ila mwanamume atoke kukazi, utegemee mwanamume alipe renti, utegemee mwanamume afanye nini, utegemee mwanamume alipe bills, utegemee mwanamume afanye hili, afanye hili, afanye tena, yeye aanze kukumbusha kwenda out. Wewe sasa jukumu lako wewe kama mke ni nini? Okay, wewe ukinipeleka out mimi siendi. Mpaka mimi nikupeleke wewe out. Wanawake wengi hamuko romantic. Kuna hiyo neno romantic imeenda far na haianzii nje kwenye macho ya watu. Neno romantic linaanzia ndani. Wengine eti yo hamtupi hata ule muda wa kutusikiliza sisi. Wanaume tuna vifua, tunavumilia mambo mengi sana. Unakuta unamuoa mwanamke tangu muoe mpaka leo mna watoto wawili, watano, sita, hajawahi kutoa idea yoyote ile ya maisha. Mwanamke anachokijua sana ni kununua bazee rishe tu. Yaani yeye ndo ameona amemaliza. Anyway, acha tuachie hapo. Lakini neno romantic unatakiwa wewe mwanamke. Hii hapa sasa ndo na conclude. Ukiona umeolewa na bwana wako hayuko romantic na wewe umeshindwa kumfanya kuwa romantic, ina maana wewe mwanamke huyajui majukumu yako. Mme wako anatakiwa aenende na vile upendavyo wewe, kwa sababu wewe ndiyo mke wake. Mfano tu, mme wako akitoka ndani hajapendeza, akienda kuchekwa huko, atakuwa anachekwa kwa jina lako. Mlume wa fulani tapendeza, ina maana anru sola nola nivyo sanelenda ya ina. Atakayesema hapo ni nani kama sio wewe? Kwa hiyo mfanye mme wako kuwa romantic kama mnamuona hayuko romantic. Lakini kwa sababu mmekuwa wavivu, nataka kila kitu sasa hivi mfanyie, na maana mnajisahau mpaka majukumu yenu sasa. Mara oh sijui na nini, hanipeleki out, tunaenda kula restaurant sijui na nini. Acha uvivu wa kupika. Pika. Kwani huko restaurant anagharamia bei gani mpaka unahisi anashindwa kukupeleka huko restaurant? Ni wewe umemfanyia vitu vizuri vinavyomshawishi yeye akupeleke restaurant.
Muwe romantic. Na sio unakuwa mwanamke mgumu mpaka uelewe una. Anyway, ndio maana nakwambia hivi vitu vinaenda mbali sana. Hivi vitu vinaenda by culture. Wewe unakuta tufanya hao wenzetu wa huku hao. Tufanya hao wenzetu wa huku hao. Unaweza ukakuta hata wapo Walmart, wako park, wapo sehemu yoyote ile yenye watu, wana kiss, wana hug kawaida tu na wanacheka na mnawashangaa. Okay, mjaribishe dadangu mmoja hapo, mfanye hivyo mbele ya hadhara ya watu tu. Nando nguchu babile baba chungu bibi. To mwana watu bibi. Wewe unataka romantic huo sasa ndio romantic unaoutamani wewe, wakati wewe mwenyewe hauwezi. Anyway, Nelly Wangu, Nelly Nation, kubwa la maadui. Kwa hiyo inabidi dada zangu nyie pia mjifunze romantic ni nini. Ukitaka kufanya hivi, mbope bwana. Ukitaka kufanya hivi, mbope bwana. Beba chongo hivi. Ushoma ni shile malaya. Nilikuwa na wasalimu tu kwa jina la Nelly Wangu, Nelly Nation, kubwa la maadui.